Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwepo na hii content ambayo ilisambaa, yani kuna hii connection ambayo ilisambaa ya mwanafunzi wa chuo cha UDSM ambapo ilimake headline kweli kweli huko mitandaoni, hususan kutokana na connection hii imekuwa kidogo ya tofauti. Kama unavyofahamu kwamba connection huwaga ni nyingi, lakini hii bwana ilimake headline na ikatrend sana kutokana na kwamba maumbile ya huyu bidada yalikuwa ni makubwa kupitiliza, jambo ambalo likaibua mijadala mizito kweli kweli huko mitandaoni. Almost kila mtu alikuwa amebaki kama vile amestaajabu kuona kitu kama hicho, lakini at the end of the day ni kwamba baada ya kufanyiwa kwa uchunguzi wa kina, kuna wanafunzi wengine wa chuo ambao pia ni ma content creator ikabidi wa dig deep, yani walifuatilia hili swala kwa undani zaidi kuweza kufahamu ukweli ni nini. Sasa baada ya wiki takriban 3 kupita, kuna bidada ambaye ni mwanafunzi pia wa chuo lakini pia ni content creator amefanya uchunguzi wa kina na kuja kupata majibu kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa mujibu wa huyu bidada, anadai kwamba ile video ya connection ambayo imesambaa sio ya yule bidada ambaye picha pamoja na video zake nyingine zimekuwa zikiambatanishwa na content hiyo au na connection hiyo. Kwa mujibu wa bidada huyu, anadai kwamba kilichotokea pale ni kwamba yule bidada ambaye alikuwa anaonekana akiwa amerekodiwa sehemu zake za siri na kuonekana kwamba ni pana kiasi kile, sio bidada ambaye video zake zilivuja akiwa na katika mauno au zile video nyingine ambazo zikimuonyesha akiwa amekaa kwenye vimbweta chuoni pamoja na kitambulisho cha chuo cha UDSM. Kwa maana hiyo ni kwamba dada huyu bwana amekuja kuweka clear kwamba content ambazo zilikuwa zinaonyesha maumbile ya yule mrembo, si yule mrembo au ule yale maumbile sio ya huyu mrembo ambaye video zake zilisambaa akiwa yuko mtupu na katika viuno. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yani kwamba kilichotokea ni kwamba kuna huyu mrembo yeye alipoteza simu, lakini katika ile simu yake ndani kulikuwa kuna hizo video akiwa anacheza. Umeona? Sasa huyu mtu ambaye ameokota hiyo simu ndo akaunganisha video za huyu mrembo akiwa anacheza pamoja na video zake nyingine akiwa amevaa nguo, akaunganisha na kipande cha content nyingine kabisa ambacho kinaonyesha maumbile ya mwanamke mwingine ambaye ana maumbile hayo makubwa, akaziunganisha na mwisho wa siku watu wakawa wameconnect dot kwamba huyu mwenye maumbile makubwa ndo huyu dada ambaye alikuwa anacheza uchi, jambo ambalo sio la kweli. Sasa nataka umsikilize huyu bidada alivyofafanua kiundani zaidi kuhusiana na hiyo issue, lakini pia vile vile ameelezea kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni kilikuwa kinamuaffect sana mlengwa au muhanga wa hizo video ambazo zimesambaa, kwani alipoteza simu tu na ni kawaida kila mtu huaga na video zake za ajabu kwenye simu yake. Sasa kitendo cha kuzivujisha, kuzisambaza na mwisho wa siku kuunganisha na content zingine na kusema kwamba ni yeye ni jambo ambalo limemkwaza sana na hata na limemuumiza kupitiliza, na ukizingatia kwamba mdada huyu yuko na ujauzito kwa sasa. Yani kwamba yule dada ambaye watu walikuwa wanasema kwamba content, yani kwamba connection yake imevuja na amerekodiwa maumbile yake akiwa mapana kiasi kile, ni bidada ambaye sasa hivi ni mjamzito. Sasa nataka hapo msikilize bidada huyu jinsi alivyokuja kuelezea.
Na huyo mwingine aliyerekodiwa akiwa mtupu ni video mbili tofauti na hao ni watu wawili tofauti. Kama ulikuwa
Unaona, bidada ameanza kwa kusema kwamba yule dada wa UDSM pamoja na zile video za yule dada mwenye maumbile makubwa ni watu wawili tofauti.
Una simu tokea 2021 utagundua kwamba ile video ya aliyerekodiwa akiwa mtupu ilishawahi kutrend pia miaka hiyo 2021. Sio mpya kabisa na sio ya yule dada. Kilichofanyika hapa ni hivi. Yule dada
Unaambiwa kwamba video ya huyo mrembo ambaye ana maumbile hayo makubwa ilishasambaa tokea mwaka 2021 na sio video ya huyu bidada ambaye ametrend hivi karibuni. Watu tu wameunganisha doti na kilichotokea bidada hapa amekielezea kiundani.
UDSM simu yake ilipotea. Ilivyopotea, aliyechukua ile simu akaanza kuziupload hizo video TikTok. Na kwa vile sheria ya TikTok ni kali, nadhani zile video hazikwenda viral na pengine TikTok iliziremove kabisa. Alivyoona zile video haziendi viral huku TikTok, alichokifanya akaanza kuzisambaza kwenye magrupu ya chuo, magrupu ya WhatsApp, akiunganisha na yule aliyemwibia simu. Yani Ni hivi, sisi wasichana tuna tabia ya kujirekodi. Umekiona kioo chumbani kwako, lazima ujirekodi. Hiyo ni very normal. Ndicho alichokifanya huyu mdada mwenzetu, amejirekodi, lakini mwisho wa siku simu yake ikaibiwa. Kwa vile yule mtu alikuwa na intention mbaya, maybe ya kumchafua au walikuwa wana beef, akachukua zile video zake akaziweka pamoja na ile video nyingine za utupu ili ionekane ni mtu mmoja. Ndio maana
Yeah, so bidada sio kwamba alipoteza simu, unaambiwa kwamba simu yake iliibiwa. Sasa huyu aliyemuibia labda huenda alikuwa na bifu, ndo akaamua kuchukua video zake ambazo alikuwa anakatika miuno akiwa amevua nguo, akaunganisha na hizo video za huyo dada mwenye maumbile makubwa au mapana kiasi hicho, zionekane kwamba ni video moja, na akazisambaza kwenye magrupu. Inasemekana kwamba alianza kwanza kuposti TikTok, lakini mwisho wa siku huko TikTok bwana waliziremove kwa sababu TikTok sasa hivi iko na sheria kali. Basi moja kwa moja kijana huyo akaanza kuposti kwenye magrupu na kusambaza kwa baadhi ya watu.
Kama una akili timamu, ukisikiliza hadi mwisho wa video utagundua conversation ya kule mwisho hawaongei Kiswahili kabisa. Aliyeiba simu ya huyo mdada ndio huyo anayeendesha account.
Thank you, Pablo, for charging me.
No comment na kumwambia maneno mabaya. Hamuongei na mdada husika, unaongea na mtu ambaye ameiba account ili amfedheheshe mwenzake, sio.
Lakini pia vile vile hapa akaja kuelezea kwamba hali ya huyo bidada kwa sasa hivi ni mjamzito.
Na mnaambiwa sasa hivi huyo mdada ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Mtu akisha kuwa mjamzito tayari kuna vitu anavipitia, so tusimwongezee na hili lingine la kusema kwamba video ni zake. Kama vitu hauna ushahidi navyo, my dear, wacha kuvisambaza, wacha.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, basi bila shaka utakuwa umepata mwanga kuhusiana na zile connection ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha mwanafunzi huyo wa chuo cha UDSM, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam bwana, ambazo zilimake headline sana huko mitandaoni. So utakuwa umeelewa nini kilitokea, lakini pia kama una maoni yoyote usisite kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.